Mpike, nitayarishe, nimalize, yani muda wangu wote. Alafu akimbia chakula changu. Hii tabia umeizoea mume wangu. Sasa leo niko hapa, nijue huyu ambaye wewe wakuleta hapa ni nani?
Tukosemea wenyewe.
Sitaki kujua tuko sehemu ya wenyewe wala tuko sehemu ya nani.
Relax basi jamani, mbona kelele hivyo?
Jibu mimi ni ngamize temu yangu kujitire kula, alafu kila siku na chimrazi wa uria hivi. Hebu kuna msichana hapo. Na
Hakuna msichana mkangu hili nakuja hapa kula chakula kizuri.
cha nyumbani kina nini? Sio kizuri. Mimi sipiki chakula kizuri, si ndio? Tena alafu naongea na wewe. Usijifanye hujui. Yuno abiaye kuno nkala yule.
Wasikia kitu hicho, wasikia kitu?
Ni msichana hiyo.
Sio msichana, chakula chapa.
Ni msichana hiyo.
Msichana wapi mke wangu, chakula kizuri?
Hiki chakula ni kizuri pia kama changu, lakini mimi nasema
Shida ni nini kwa hii meza? Mbona kelele?
shida mmoja. Huyu huwa mimi kila siku nikipika yuakimbia hoja kula hapa.
Ah.
Sasa uniambie wewe msichana wake na unionyeshe leo atanitambua.
Huyu hana msichana hapa wala ana nini.
Tatizo ni nini?
Mwambie mimi sina msichana hapa.
Tatizo ni matumizi ya unga unaotumia.
Mimi natumia unga kawaida tu kwani.
Hoteli yetu hii ni nzuri, tunatumia bidhaa za dola. Huu ni unga wa dola.
Oh,
Afananisha ule mshombo wako na hivi.
tamu sana.
Umesikia? Tunatumia mafuta dola, tunatumia unga wa sima dola, tunatumia ngano kama unavyoona bidhaa mandazi, chapati dola.
Oh, kwa hiyo mamangu siri ni dola.
Siri ni dola.
Mimi